Na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Meru wameomba magavana wa kaunti za Pwani kuheshimu agizo la mahakama na kuruhusu biashara ya miraa na muguka kuendelea katika eneo hilo bila kuwanyanyasa wafanyabiashara wa mazao hayo. Viongozi hao wameapa kupigania kuendelea kwa biashara ya mazao hayo nchini.
So I'm coming actually. Ninamalizia. Na blessed complaints which in fact I can send you a list of kila transporter alete leseni.
Some of the persons who are speaking against miraa today were in parliament when we passed the motion that miraa be declared a cash crop. For instance, the governor, Mombasa County, was a member of parliament and he was one of the people who voted to approve the motion that I had proposed in making sure that miraa is a scheduled crop.
There is no way you can ban miraa and then you allow a lot of drugs which are so much very rampant in the coastal region. Kwa hivyo miraa na muguka kule coast lazima tutauza, wapende wasipende.
Kwa hivyo hakuna kaunti yeyote ambayo iko na nguvu ya kusema miraa haitauzwa kwa soko yao. Kama tumbako inauzwa, basi na kunywa, watu wanakunywa kwa baa, na watu huwa wanasema, na ni kweli, pombe inaweza kudhuru afya yako, lakini watu wafungi baa, unaambiwa kunywa, lakini ukunywe kidogo. Yule ambaye lazima akunywe, na hakuna mtu analazimishwa, hata miraa hakuna mtu analazimishwa kula miraa, lakini yule ambaye anataka kula miraa yake, kwa nini asikule?
Je, ni uhuru kwa uhuru? Tutazame taarifa hii. Takriban mwaka mmoja.